Coming up with Prophetic Embassy Church of All Nations.
Akamwomba Mungu afungue maji iweze kuchipuka. They were living in a very dry place. Basi wakaomba ndugu yake, wale ndio wanaambia nyinyi, kumbukeni ile njia yote tumepitia, tumepitia shida mingi pamoja na nyinyi. Wakawaomba wale ambao they were brothers, walikuwa familia moja, wakawaambia tunaomba tupitie tu hapa tuweze kufaidika. Ninaomba tu nisaidie nipate mlango, ninaomba tu nisaidie nipate kazi, ninaomba tu nisaidie hii. Yule ndugu yake akamwambia hapana, siwezi nikakusaidia. If you step in this land, we shall mark you na tutawamaliza. Mshukuru Bwana siku ya leo kwa neema ambayo Bwana amekupatia. Baba, tunakuinua Baba, tunakupa sifa. Kuna wale watu wameketi nyuma kule nyuma, inuka kwa miguu yako, mheshimu Bwana, inuka tu kwa miguu yako. Umeketi muda mwingi, sasa ni wakati mwingine wa kuinua mikono yako mbele za Bwana. Mshukuru Bwana kwa nguvu, kibali na rehema zake jioni adhuhuri ya leo. He is a wonderful God. He is a mighty God. Father, we honor you for what you're about to do today. Thank you, Lord, for your deliverance. Thank you, Lord, for the lives of these people. Thank you, Lord, because of the healing. Thank you, Lord, because you're about to deliver them. Their lives will never be the same again. Father, we give you glory. Lord, we worship you. Thank you, Father, because of your power. Thank you, Lord, because of your mercy. Thank you, Lord, because of your deliverance. Thank you, Lord, because of your blessing. They are beyond measure. Thank you, Lord, for remembering your people. Thank you, Lord, for remembering them. Thank you, Lord, because you are going to use them. Thank you, Lord, you will bless them. You will remember them, my Father, because you are good God. In the mighty name of Jesus Christ, we pray. Amen. Have a seat and God bless you. Deliverance, deliverance from invisible barriers. Bwana Yesu asifiwe. Invisible barriers, invisible barriers. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao maisha yao imewekewa mipaka. So I want to pray for you today. Mungu akupanulie mipaka unapotoka mahali hapa. We are still in the week of increase. This is the week of increase, and I pray that God will increase you. Praise the name of the Lord. I pray that God will increase you. He will increase you in the mighty name of Jesus. So today tunataka kuomba kama kuna mipaka umewekewa, Mungu aende akaiondoe. For the next minutes we are here, the Lord will deliver people. Atakomboa watu, atafungua watu ambao wamewekewa mipaka na neema ya Bwana itakuwa juu yao. I want to go to the word of God in the book of Numbers 20 verse 16. Tunaenda kusoma kuhusu wana wa Israeli. At one time the children of Israel walikuwa katika safari yao. I know there is a journey you have. There is a journey you have today. Kuna mahali ambapo unaenda. Kuna mahali ambapo unaenda na unataka kufika. The same was happening with the children of Israel. Walikuwa na safari ambao walikuwa wanaenda. And in this journey walikuwa wanaenda, walikuwa wanasonga, wanang'ang'ana, lakini kuna mahali walifika wakawaambia wale watu, tupatieni nafasi tuingie. Wale watu wakawaambia hapana, hapa hamwezi mkakubalika. You cannot stay in this place. So let us hear the word of God. Start from 14, 14, 20, 14.
Verse 14 inasema, kisha Musa akatuma wajumbe kutoka Kadeshi kumwendea mfalme Edomu
Yes. Musa akatuma watumishi watoke Kadeshi waende Edom na kusema,
na kusema, ndugu yako Israeli asema,
ndugu yako Israeli yasema,
wewe wazijua taabu zote tulizopata.
unajua taabu zote tulizozipata.
Verse 15 inasema, jinsi baba zetu walivyoteremkia Misri,
Ehe. Jinsi baba zetu walipoenda nchi ya Misri,
nasi tulikaa Misri muda mwingi,
tulikaa Misri muda mwingi,
nao Wamisri walitutendea vibaya sana,
nao wa Misri walitutendea vibaya sana, na baba zetu pia.
na baba zetu pia. Verse 16 nayo inasema, tena tulipomlilia Bwana
Verse 16 says, when they cried unto the Lord,
akatusikiliza sauti zetu, akamtuma malaika na kututoa tutoke Misri,
the Lord heard their prayer, and God sent an angel, and he picked them from the land of bondage.
nasi tupo hapa Kadeshi,
And we are now here at Kadesh.
mji wa mpakani mwako mwa mwisho.
We are in the border of your city.
Verse 17 inasema, tafadhali utupe ruhusa tupite katikati ya nchi yako.
Yes. We are asking for permission to cross your land.
Hatutapita katika mashamba wala katika mashamba ya mizabibu,
We don't need anything from you, either your land, your property, whatever it is.
wala hatutakunywa maji ya visimani.
We shall not take water from anywhere that belongs to you.
Tutaifuata njia kuu ya mfalme,
We shall follow the highway of the king.
tusigeuke kwenda upande wa kuume wala upande wa kushoto.
We shall not go to the left or the right hand.
Hata Tutakapopita mpaka wako.
Until we cross your border.
Verse 18 inasema, Edomu akamwambia, hutapita katika nchi yangu,
Verse 18 says, and Edom said, you shall not cross my land.
nisije nikakutokea kupigana nawe kwa upanga.
I will mark you and we shall destroy you. Hallelujah. Different interpretation. Alimwambia, you need to understand if you read the word ambazo zimetumika hapa, kama wewe si msomi wa neno hauwezi ukaelewa. Sasa wacha nikutafsirie jambo hili kwa maana zaidi. Wakati kulikuwa na njaa kubwa duniani, mtu anaitwa Esau ambaye anaongoza familia ya Edom alikaa ndani ya mji wa Edom. Na katika mji wa Edom ulikuwa unatawaliwa na Esau. Baada ya Jacob kuchukua utajiri wote na baraka zote za Esau, Esau akaapa ya kwamba atamuua. Basi kufikia pale Jacob akaondoka na akaenda katika nchi ya Labani kuishi kule. Baadaye Jacob anakaa na familia yake. Barabarani anaporudi anapatana na Mungu. Mungu anamwambia kuanzia leo, manake umepigana na watu na Mungu, kuanzia leo nimebadilisha jina lako, kuanzia leo utaitwa Israeli. Baada ya siku mingi zilivyoendelea, watu wale wana wa Israeli wakapatwa na njaa iliyo kubwa, lakini mji wa Edom ambao ni wa Esau ambaye ni ndugu yake hawakuwa na njaa yoyote. So these men were left, they were sufficient. So it is after Joseph akauzwa na akaenda akawa kule prime minister. Baada ya watoto wa Jacob kwenda kule, walichukua kiapo ya kwamba kikombe kitakachopatikana basi wewe na baba yako na wazazi wako mtakuja hapa mnitumikie. Basi familia yote ya Jacob ambayo ni Israeli ikaingia ndani ya utumwa. Baada ya miaka mingi wana wa Israeli wanakombolewa na mtumishi wa Bwana Musa, na wako katika safari ya kwenda nchi ya ahadi. Walipofika katika ile barabara, wakamwambia tuko Kadesh, mahali ambapo Miriam alikufia. It was in the desert of Kadesh. Palikuwa pamekauka sana. Mahali pale ndio Musa akalilia Bwana, akamwomba Mungu afungue maji iweze kuchipuka. They were living in a very dry place. Basi wakaomba ndugu yake, wale ndio wanaambia nyinyi, kumbukeni ile njia yote tumepitia, tumepitia shida mingi pamoja na nyinyi. Wakawaomba wale ambao they were brothers, walikuwa familia moja, wakawaambia tunaomba tupitie tu hapa tuweze kufaidika. Ninaomba tu nisaidie nipate mlango, ninaomba tu nisaidie nipate kazi, ninaomba tu nisaidie hii. Yule ndugu yake akamwambia hapana, siwezi nikakusaidia. If you step in this land, we shall mark you na tutawamaliza. Ninakuombea siku ya leo, mipaka yote imetawala juu ya maisha yako, Bwana aondoe katika jina la Yesu. Kuna safari ya ukombozi tuko nayo siku ya leo. I am here as your Moses, na Mungu yuko hapa siku ya leo. Na kuna safari mtu anaenda, lakini ile safari inakuwa ngumu kwa sababu kuna mipaka iko mbele yake. Ninakuombea siku ya leo, yeyote ambaye anakuwekea mipaka aende akaondolewe na Jehova. Mipaka yote imewekwa, kwa mipaka yote imewekewa na watu, Jehova aende akuondolee. Wana wa Israeli wanamwambia yule mtu, hatutachota maji yako, hatutahitaji chochote chako, we just need to cross. Tunataka unisaidie, nataka tu nisaidie nifike hapa, nataka tu ni connect na kitu fulani, lakini hawa hawezi kukusaidia. Ninakuombea siku ya leo, Mungu aende akusaidia kuanzia leo. Hiyo invisible barrier, walikuambia atakutafutia kazi, lakini hakuna kazi wametafuta. Mungu aende akusaidia kuanzia leo. Inua mikono yako mahali ulipo, sema e Bwana, kila roho inanizuilia katika safari yangu kwa ibada ya leo, hiyo mipaka iende iondolewe, iende iondolewe.
Kila roho inanizuilia katika safari yangu, baada ya leo, hiyo mipaka iende iondolewe, iende iondolewe.
Hiyo mipaka nimewekewa kwa safari yangu, e Bwana, niondolee.
Hiyo mipaka nimewekewa kwa safari yangu, Bwana, niondolee.
Bwana Yesu asifiwe. Wakamlilia Bwana na Mungu akawasikia, lakini mtu fulani akakataa, akamwambia you cannot cross here, hapa tumekataa, hapa tumekataa. What am I talking? Kuna watu kila siku wanasema huyu hata tukimpatia milioni 10 haziwezi zikamsaidia. Tayari wanakupea, lakini wamekuwekea mipaka. Hata nimtafutie kazi atafutwa, hata nimfanyie nini atafutwa. Huyu mama, huyu bibi yangu nimemwekea biashara 20, hata hii ameng'ang'ana hii, hata hii itaisha. Ninakuombea siku ya leo, hiyo mipaka iondolewe kwa jina la Yesu. Hiyo mipaka iondolewe kwa jina la Yesu. Hiyo mipaka iondolewe kwa jina la Yesu. Huyu dadangu nimemsaidia, huyu ndugu yangu hata zaidi kimsaidia. Before they give you, washakuwekea mipaka. Ninakuombea siku ya leo, Jehova aondoe kuanzia siku ya leo. Wherever there is any power hindering you, may God remove it from today.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Let's go to the book of Joshua 6 verse 1.
Joshua 6 verse 1 inasema, basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Aha. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa. Unaona wakati kulikuwa na lockdown, kuna watu walikuwa na makaratasi wanapita roadblock. Wewe ukienda pale unarudi. Haleluya. Kuna watu wako na makaratasi na wengine wako na makaratasi ya Kenya. Ukiwakipeana ile makaratasi ya legal tender, yote ni makaratasi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna makaratasi ya elfu na kuna karatasi lile la serikali, lile umeandikiwa. So bila hiyo huwezi ukaingia. But the Bible says here ya kwamba mji wa Jericho ulikuwa umefungwa kabisa, na si kwa ajili ya watu wengine, au wengine wanaweza ingia, ni kwa ajili ya nani? Ya wana wa Israeli. Ninakuombea siku ya leo, kila mpaka umewekewa wewe, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Ninakuombea leo ukaondolewe kwa jina la Yesu. Mipaka yote inawekwa kwa ajili yako, Mungu akaondoe siku ya leo. Kuna mahali ulifungua biashara, wakasema anaomba sana huyu, tutamhamisha hapa. Ninakuombea siku ya leo, hiyo mipaka inaondolewa leo, inaondolewa siku ya leo, inaondolewa siku ya leo. Yaani mlango umefungwa kama ule umefungwa, lakini kuna watu wanaambia wewe ingia, lakini mwingine asiingie, wewe ingia, mwingine asiingie. Sasa neno la Bwana sema, na milango ya Jericho ilikuwa imefungwa kabisa kwa sababu ya nani? Ya wana wa Israeli. Kwa hivyo swali ilikuwa, are you Amalekite? Wewe ingia. Are you an Israelite? No, stay outside. Kwa nini? Mungu aliwaambia na Joshua, mtaingia hadi nchi ya Jericho, ukuta wa Jericho utaanguka, na hapo ndipo mnaenda kuingia. Kwa hivyo wale watu walielewa, hawa watu wakifika hapa kuna mambo makubwa itatendeka, lakini wao wakaweka mipaka. Wakasema, if you are an Israelite, you are not supposed to cross here. Ninakuombea siku ya leo, mipaka iliyowekwa kwa familia yenu ya kwamba watu hawawezi enda Ulaya, hawawezi wakaolewa, hawawezi wakamiliki biashara, hawawezi wakakaa kwa ndoa amani, hawawezi wakapata watoto, hawawezi wakainuliwa kazi. Inua mikono yako mahali ulipo, dakika moja ya maombi, muombe Bwana siku ya leo. Kila mipaka imewekwa kwa ajili yako siku ya leo. Walisema alienda Mombasa, Mombasa hatafanikiwa, atarudi na sanduku. Natangaza hakuna sanduku, hakuna sanduku unaenda nayo nyumbani. Walisema ako Mombasa, huwa anakaa huko Bamburi, nasikia anakaa Chuda, huko hatafanikiwa. Inua mikono yako siku ya leo, mipaka yote imewekwa na midomo ya watu inyamazisha kuanzia leo, inyamazisha kuanzia leo, wanyamazishe Bwana, wacha safari zao ziwe utelezi, wacha safari yao iwe utelezi, wacha mipango yao juu yako iteguliwe na Bwana wa majeshi. Kila mipaka imewekwa kwa biashara yako, walimwaga madawa kwa milango, waliiba nguo yako, imewekwa ndani ya mizimu. Ninatangaza siku ya leo, hiyo mipaka inaondolewa, na hiyo mipaka inaondolewa. Hiyo invisible barrier, I am commanding you to lose right now. I am commanding you to lose right now. There is an invisible barrier. Akaunti yako haiwezi pita 5,000, haiwezi pita 10,000, haiwezi pita 100,000, haiwezi pita 1,000,000. I am here to command. It is a week of increase. Hii ni wiki ya kuongezeka. This is a year of great grace. This is a year of great grace. Inua mikono yako siku ya leo. Every barrier in your hands, every barrier in your hands. Ukipata mali inaondoka, ukipata mamilioni inaenda. Mipaka imewekwa kwa mikono yako. There is a level you cannot reach. There is a level you cannot reach. I am commanding that demon in your hand ikuachilie kuanzia leo. Hiyo nguvu inakuachilia. Hiyo nguvu itaachilia watu hapa. Mkono wako mpaka uachiliwe. Mikono yako mpaka iachiliwe. Stretch your hand toward the altar and command every barrier imewekwa kwa mikono yako iondoke. In today's service, you must testify this year. Lazima ushuhudie kwa madhabahu ya Bwana. Ulianzisha kujenga, wakasema nyumba haitaendelea. Hiyo ni mipaka umewekewa, wamekuwekea mipaka. Ukimwaga matiri wanasema hakuna, ukipata kazi wanasema atafutwa, ukipata right now, your demon, I command you now. It is your time to go. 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 You demonic power, I command you right now. You are powerless. Inua mikono yako, jifungue kutokana na kila kifungo kimewekwa, kinavunjika saa hii. Right now, Poromoka leo. Lose your power. Lose your power. It is not your son in the name of Jesus. They are coming in boxes here from Saudi Arabia, from Bahrain, from USA, from different parts of the world. Ninakuombea siku ya leo, mipaka yote wamewekewa, ninaiondoa kwa jina la Yesu. Ninaiondoa kwa jina la Yesu. Ninaiondoa kwa jina la Yesu. Wengine wanasema huyu anakaa Mombasa atakuja kuzika mama yake hapa akiwa amekufa. Ninakuombea siku ya leo, hakuna mtu anakufa, watakufa wao wenyewe. Yeyote anataka damu ya mama yako, ya ndugu yako, ya dada yako, damu yenu haiwezi kukunyiwa. Damu yenu haiwezi, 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 haiwezi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanakusikia uko mgonjwa wanasema unabidi uombe sana kwa sababu wanaona hiyo ni kifo. Ninakuombea siku ya leo, Mungu aondoe hiyo mipaka. Mungu aondoe hiyo mipaka. Jehova aondoe hiyo mipaka katika jina la Yesu Kristo. Manake wengine walikataliwa na baba zao, wakasema labda huyu si mimi nimemzaa, labda huyu akakuacha, labda huyu sio mimi nimemzaa. Kwa hivyo shida inaanzia pale. The Lord is saying wakati ulizaliwa haukutenganishwa na kitovu. Mungu anatembea Abraham, anamtenganisha na kitovu, anamwambia toka kwa nchi ya baba yako hadi nchi nitakuonyesha. Anajaribu kumtenganisha. Kwa hivyo ninakuombea siku ya leo, Mungu aende akutenganishe na chochote ambacho kikila kuconnect every evil party, Mungu aende akutenganishe. Namba 2, nakuombea ukatakaswe na damu ya mwana kondoo. Inua mikono yako mahali ulipo, ukatakaswe kuanzia siku ya leo. Namba 3, ninatangaza chumvi ya Bwana Yesu Kristo ikuwe ndani yako kuanzia leo. Nenda ukapate ladha hapa duniani. Chumvi inapokosa ladha huwa inatupwa. Watu wengi wamekosa ladha, maisha yao shida ilianzia pale chini. Kuna mipaka waliekewa, roho ya rejection inatawala. Inua mikono yako mbele za Bwana, ombea hizo vitu tatu right now. Jitenganishe na kila nguvu inayotawala, jitenganishe na kila roho inayotawala. May the Lord release you today. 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 Mungu akufungue siku ya leo. Mungu akufungue siku ya leo. Jehova akufungue siku ya leo. Jehova akufungue siku ya leo. Ukafunguliwe.